Nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu.
Serikali imewekwa na Mungu. Kazi yetu sisi watumishi ni kuiombea serikali.
Sawa.
Tunapoona mambo ya ajabu kama ushoga, maroho yasiyofaa yanavamia Tanzania, sisi kama watumishi hatupaswi kunyamaza kimya. Kazi yetu ni kupiga kelele, kupaza sauti, kuiambia Tanzania bila ushoga inawezekana.
Ndio. Inawezekana. Sawa.
Tuna ushahidi Mungu aliharibu mji wa Sodoma na Gomora kwa dhambi ya ushoga. Sodoma ilikuwa na dhambi ya ulawiti na ushoga na usagaji, mapenzi ya jinsia moja. Ile dhambi Mungu alichukia, akatuma malaika wa moto wakachoma Sodoma nzima.
Sawa.
Ni dhambi ambayo inamkasirisha sana Mungu. Kumbuka Mungu amemuumba mwanadamu, ameumba watu wawili. Mwanaume amemuumba anatoa,
Sawa.
mwanamke anapokea.
Ndio.
Mwanaume anaoa, sio kuolewa.
Sawa.
Mwanamke anaolewa. Kwa sababu gani? Mwanaume ana cha kuoea, kipo kitu kinachomfanya aoe,
Maanake sasa hivi unaona sasa mwanaume ambaye ana cha kuoea anaolewa.
anaolewa. Sasa hiyo ni chukizo kwa Mungu, ni maovu. Unaanza kumkosoa Mungu kwamba Bwana, hapa mimi uliniumba, ungeniumba mimi ndio niolewe. Lakini mwanaume ana cha kuolea, mwanamke ana cha kuolewa. Tusimgeuze mwenye cha kuoea akaolewa, ni makosa.
Lakini pia mtumishi wa Mungu mchungaji, kwamba hata pia nimeona mpaka kuna wanawake kwa wanawake wanaoana pia, kama ulishakuisikia hiyo.
Ndio kauli yangu kwamba mwanamke ana kitu kinachomfanya aolewe, wala hawezi kugeuka yeye ndo akawa mwanaume akamwoa mwenzake. Ni machukizo kwa Mungu.
Sawa.
Mwanamke anatakiwa amilikiwe, ana hali ya kumilikiwa. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke ni fahari ya mwanaume. Mwanamke alitoka kwa mwanaume, sio kwa mwanaume, kwa mwanamke.
Sawa sawa.
Hapana. Kwa lazima hivi vitu viende vile vile, mwanaume amuoe mwanamke ili apate kuzalisha. Unapomgeuza mwanaume mwenzako kuwa kama mke ni machukizo. Na we mwanamke unapojigeuza kuwa mwanaume ukamchukua mwanamke mwenzako kuwa kama ndo mwanamke, yani wewe mwanamke ujigeuza kuwa mwanaume ni machukizo.
Sawa.
Na we mwanaume unayemgeuza mwanaume mwenzako kuwa kama mwanamke ni machukizo.
Unatazama Power TV.